Na mtazamaji wa Gift Online TV, na matumaini hujambo, hali iko poa, mambo yako vizuri, lakini kama hauko poa basi tutazidi kumwomba Mungu ili mambo yaweze kwenda vizuri. Karibu ndani ya Zoom Sport ndani ya Gift Online TV tuweze kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo zilizojiri kitaifa, lakini kunako anga la kimataifa. Tutaweza kujuzana mengi zaidi. Kubwa zaidi tutaweza kuzungumzia kuhusiana na kikao cha jana ambacho kiliweza kufanyika dhidi ya waziri pamoja na viongozi wa Simba na Yanga. Tutaweza kukujuza vyema kabisa kuhusiana na suala hilo, lakini pia tutaweza kukujuza pia kuhusiana na sakata la Aishi Salum Manula kuhusiana na safari yake katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kimataifa tutaweza kujuzana vyema kabisa kuelekea robo fainali ya UEFA, ambapo tutaweza kujuza kuhusiana na swala zima la timu ya Real Madrid, wachezaji wake wako vipi, wapo katika mfumo gani? Basi tutaweza kukujuza wote moja kwa moja hapa ndani ya Zoom Sport. Jina langu ni Tobias Kisima, lakini nitakuwa naye Eriki Keyman tukikujuza yote ya kimichezo na kukata kiu ya michezo ndani ya Gift Online TV. Cha kufanya usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe miongoni mwa wanafamilia wa Gift Online TV. Lakini kumbuka tunapewa nguvu na maji ya uzima. Maji haya yanapatikana katika huduma ya Mlima Moria chini ya mtumishi wa Mungu Gideon wa maili 6. Na moja kwa moja ili uweze kufika hapa, kama unatokea Moshi mjini, panda gari inayokuja maili 6, alafu shukia Msasani. Ukisogea mbele kidogo utaona bango la Mlima Moria au barabara kwa Gideon, basi utakuja na njia hiyo na utaweza kufika katika huduma ya Mlima Moria. Lakini kama unatokea barabara ya Arusha au Boma, moja kwa moja ukifika mbele kidogo ya maili 6, utashukia kituo kinaitwa Mashine. Utavuka barabara, ukisogea mbele kidogo utaona bango la huduma ya Mlima Moria. Karibu katika huduma ya Mlima Moria. Siku za ibada ni siku ya Jumatano, siku ya Ijumaa pamoja na siku ya Jumapili. Siku ya Jumatano na siku ya Ijumaa ibada ni kuanzia majira ya saa 8 mpaka saa 11, lakini siku ya Jumapili ni kuanzia saa 6:30 mpaka majira ya saa 10:30. Karibu katika huduma ya Mlima Moria. Ricky Keyman, habari za wakati huu?
Bana, nzuri sana. Mambo yanakwenda vizuri. Weekend tena tumekutana.
Weekend hii hapo Lakini wanakuambia tafuta hela weekend kama kawaida, sio siku ya kufua nguo.
kwa mara nyingine tena.
Kwa hiyo unajitakiwa upambane tu na kutafuta pesa. Sawa, moja kwa moja tutaweza kutizama sakata zima la kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Young Africans pamoja na viongozi wa serikali kuhusiana na swala zima la mchezo ambao uliahirishwa dhidi ya tarehe 8, ilikuwa tarehe 8 dhidi ya Simba na Yanga. Kumekuwepo na sintofahamu kwa sababu kila kiongozi ambaye alikuwa akitoka alikuwa hataki kuzungumza, lakini kila anayezungumza kidogo anakwepa. Ukimuuliza huyo anasema ni kwa ajili ya maendeleo ya soka la Tanzania. Lakini Hersi alitoka, yeye aliweza kuzungumzia kwamba msimamo wao upo pale pale. Wengi wakawa wanajaji, je, kama ni swala la mpira wa Tanzania, kwa nini ziliitwa timu mbili? Labda nije kwa upande wako.
Kwa upande wangu mimi katika staili ya kujibu ambao umeigusia wewe kwa asilimia kubwa, Kwa engo ya viongozi ambao wamekutana kwa siku ya jana.
Ndio. Ndio.
Kwa upande wa club ya Simba na Young Africans, namna ambavyo viongozi wamejibu kwangu mimi sina doubt nao.
Ndio.
Lakini pia kwa upande wa viongozi, yani kwa namaanisha bodi ya ligi kuu Tanzania bara kina Almasi Kasongo, lakini pia kina Steven Mguto. Kwa upande wa TFF tuliona pia Wilfred Kidao ambaye ni katibu mkuu wa chama cha mpira wa miguu Tanzania, lakini pia Wallace Karia ambaye ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania.
Ndio.
Tuliona naye pia akiwepo pale. Hawa mimi sina shida nao kwa kukataa kuzungumza chochote.
Ndio.
Lakini pia kwa upande wa BMT, kwa upande pia wa wizara.
Tufike hapo. Kwa nini hao hauna shaka nalo kwa wao kutokuzungumza ngali ni miongoni mwa watu ambao walikuwepo kwenye kikao?
Yes, sina shaka nao kwa sababu bado mchakato haujakamilika. Kwa siku ya jana ilikuwa ni kupokea malalamiko ya pande zote mbili, kuwasikiliza kwamba wao tatizo liko wapi, kusikiliza kwamba shida ni nini ambayo imetokea, hususan kwa upande wa wizara.
Ndio.
Lakini kwa upande wa bodi pamoja na TFF ambao nao pia walikuwa wanasikilizwa ni kwa nini dabi ya Kariakoo mmeiahirisha.
Maana kwamba namna ambavyo walikuwa wanapeleka yale ambayo yaliyotokea, si vyema kuja kuanza kuzungumza public ili hali kwamba mchakato bado haujakamilika.
Ndio.
Maana kwamba jana wamekaa kikao ambacho ni cha kwanza, maana kwamba wameafikiana kwamba kikao kingine watakwenda kukutana na kujadiliana baada ya kuyapitia yale yote ambayo wameweza kuyazungumza kwa siku ya jana.
Ndio.
Young Africans kupitia kwa Engineer Hersi Said yuko sahihi namna ambavyo amezungumza, kwamba amezungumza vizuri kwamba tumeenda kuzungumza, tumeenda kuyatoa yale ambayo tuko nayo, tumeenda kuhakikisha kwamba tunamfikishia rais, tunamfikishia waziri.
Ndio.
Kikubwa ni kutetea klabu yake, anaitetea klabu ya Young Africans, ye kama kiongozi wa klabu, ye kama rais wa klabu ya Young Africans.
Ndio. Ndio.
Lakini pia Murtaza Mangungu naye tumemsikia namna akizungumza, ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya Simba.
Ndio.
Staili ambayo amezungumza, unaona kabisa nao wana hoja zao binafsi, wako tayari dabi kupigwa, maana kwamba wao wamekuwa wakiishia kwamba katika engo kwamba sisi tunasubiri taarifa kutoka kwa uongozi, tunafuata maelekezo kwa wenye mamlaka ya mpira wa miguu. Kwa upande wa Young Africans, wao wako katika ule ule msisitizo wao kwamba hawapo tayari kucheza mchezo.
Msimamo, ndio.
Na uzuri leo amezungumza afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe, huku akisema kwamba kauli yao iko pale pale, msimamo wao uko pale pale, kwa maana kwamba hawako tayari kuicheza dabi ya Kariakoo, mechi ambayo ilipangwa kuchezwa Machi 8, maana kwamba wao wanaamini kwamba Machi 8 kwao imeshapita, hawategemei kucheza dabi nyingine yoyote ile kwa msimu wa mwaka 2024-25.
Ndio.
Maana kwamba Young Africans wamesimamia kwenye haki yao. Kwa upande wa klabu ya Simba hawana shida. Tazama hata kikao cha siku ya jana. Jana kikao kilikalika mpaka usiku.
Usiku ya.
Tuliona Young Africans walikaa kwa muda mrefu ndani ya kikao. Walitumia takribani masaa 4. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club haikuwa muda mrefu, muda kidunchu tu wametoka. Manake wao hawana kipingamizi chochote.
Chochote ya.
Wao wako tayari kufata mamlaka kile ambacho wanachoambiwa. Maana kwamba Simba wao jambo lao tayari limeshatimia kwa asilimia kubwa. Yaani lengo lao lilifanikiwa.
Ndio.
Maana kwamba wao wanasubiri tarehe nyingine. Young Africans wao ndo shida ipo hapo. Ndio maana tunaona hata kunakuwa na shida ndani yake, kunakuwa na mvutano ambao upo ndani yake.
Ndio.
Na jana wao walikuwa wanasikilizwa zaidi, shida haswa ni nini mpaka mnakataa tarehe ya dabi ya Kariakoo itakayokwenda kupangwa? Maana kwamba wao ndo wakawa wanawasilisha sasa, kwa maana kwamba wizara kupitia waziri wa sanaa, utamaduni na michezo, namna ambavyo alipokea yale kwa siku ya jana, ambapo kulikuwa pia na msemaji wa serikali Gerson Msigwa alikuweko pale kwa siku ya jana.
Ndio.
Maana kwamba alikuwa pale kwa ajili ya nini? Namna ambavyo alikuwa pale ni kama katibu mkuu wa wizara hiyo ya michezo, si ndio?
Ndio, ndio.
Maana kwamba yeye pia alikuwepo pale kwa upande wa serikali katika engo ya kimichezo. Maana kwamba wale wamekuja sasa kusikiliza upande wa BMT, TFF, bodi ya ligi kuu Tanzania bara.
Ndio.
Maana kikao kilifanyika kwenye ofisi za BMT pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, ndipo ambapo ofisi zipo.
Mkapa ya.
Maana kwamba pale tunaanza kutazama kuanzia ngazi ya chini. Kwa upande wa bodi ya ligi kuu Tanzania bara, wao bosi wao ni TFF, ambao bodi uongozi ulikuwepo uliwakilishwa na watu wawili, Steven Mguto pamoja na Almas Kasongo.
Ndio. Ndio.
Sasa bosi wao ni nani? Bosi wa bodi ya ligi kuu Tanzania bara ni TFF. Tunakuja sasa TFF, bosi wao ni nani? Alioko juu yao ni BMT.
Ndio.
BMT bosi wao ni nani? Ni Wizara ya Michezo.
Wizara.
Maana kwamba ndo maana tukaona mlolongo wote huko kuanzia ngazi ya chini, vilabu viwili ambavyo venye shida kuja kwenye bodi, TFF, BMT pamoja na wizara yenyewe.
Sawa. Kenya waliweza kufungiwa kutokana na serikali pia kuingia kwenye masakata zima la vilabu kwamba wameingilia soka. Huoni kama kuna dalili za serikali kidogo kuingilia soka kutatuweka sisi rehani kufungiwa?
Hakuna viashiria vya serikali kuingilia katika hili, maana kwamba ile ni wizara ya michezo, ndiyo ni serikali, lakini kauli yao kubwa wamekuwa wakisisitiza toka mwanzo, maana kwamba hawatatolea maamuzi juu ya hili, wenye mpira wao wenyewe ndio ambao Tolea maamuzi, maana kwamba wanachofanya wao ni kutengeneza maelewano mazuri baina ya hivi vilabu, bodi yenyewe, TFF, BMT, yani kuhakikisha kwamba hakuna malumbano, yani kuwe na usawa.
Ndio. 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 Ndoa. Ndio.
Ndio maana kwa siku ya jana walikuwa na uwezo wa kusema 1 2 3 twende hivi dabi ipigwe, lakini hawakufanya hivyo. Wamewasikiliza matatizo yao.
Ndio.
Maana kwamba kuwasikiliza ni kuyapitia na kuambia bana, 1 2 3, kaeni chini myazungumze, wewe unakosa hili, wewe unakosa hili, basi embu kaeni myajenge, mumalizane katika hichi kitengo chenu, muamue huu mchezo wenu unachezwaje. Lakini si kuingilia. Kuingilia ni kwamba wangetoa amri moja kwa moja, bana, sisi tunataka hivi. Yani wakati Young Africans wanalia wachezi dabi ya Kariakoo, tuseme labda serikali sasa iamue kwamba dabi ya Kariakoo ni tarehe 2 labda mwezi wa 5, tunaona tunataka mechi ikachezwe.
Ndio.
Hapo tunasema serikali imeingilia mpira.
Ndio.
Lakini wao waliwasikiliza tu, na mpaka sasa hivi wamekuwa wakisisitiza.
Wala.
Hata siku ya jana wamesema kwamba mpira utaamuliwa na wenye mpira wao. Sisi hatuko tayari kuamua. Na tulimsikia pia Gerson Msigwa pia akizungumza, hata waziri pia naye alizungumza kabla ya hata hichi kikao na kusema kwamba serikali hatutaingilia hili, wao wenyewe wakae wamalizane.
Ndio. Ndio.
Na waziri alisisitiza kwenye huu mtego mimi siwezi kuingia. Umeshaelewa, kwenye huu mtego siwezi kuingia, nyinyi kaeni myamalize myajenge.
Ndio. Kuingia. Sawa, yote haya yanatokea. Labda uweze kuniambia shida ipo kwa nani? Kati ya haya yote yametokea, shida ipo kwa nani? Au ni nani alilianzisha mpaka haya yote hapo yanaleta shida?
Yaani mpaka kufikia hapa kila mtu alikuwa na hoja yake, kila mtu alikuwa anatafuta haki yake.
Ndio.
Simba wamepambana kwenye haki yao waliokuwa wanataka, wamefanikiwa.
Ndio.
Young Africans nao wanapambania haki yao. Simba walishafanikiwa, hawapo tena huko. Yaani ndio maana utaona hata mambo yao hayana ugumu wowote.
Ndio.
Wao moja kwa moja wako tayari kucheza muda wowote ule. Wako tayari kucheza dabi. Maana hao hawana shida kabisa.
Ndio.
Maana la kwao la mwanzo lilisikilizwa pale mahali ambapo bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara iliuahirisha mchezo, yalikuwa ni mafanikio kwa upande wa klabu ya Simba, maana lengo lao lilitimia. Lakini kwa upande wa Young Africans ndio ikawa tatizo, na mpaka hivi sasa ni tatizo liko kwa upande wa Young Africans, bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na TFF. Wallace Karia alikuja akajiingiza hapa katikati, ndo kauweka ugumu zaidi katika hili. Tunajua wakati hili tukio lilatokea alikuwepo ana furaha zake za kuwa za kushinda uchaguzi wa CAF kuwa kama mjumbe.
Ndio.
Kwa hiyo alikuja akiwa na furaha, kaojiwa akiwa na furaha, inaweza ikawa labda katika ile furaha aliyokuwa nayo ndio ikampelekea mpaka akajikuta anazungumza kauli kama zile.
Sawa.
Maana mpaka hapo ukizungumza sehemu yenye tatizo, moja kwa moja tunakuja bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, kanuni zinasemaje?
Kuna kanuni ambayo inasema mchezo uahirishwe ndani ya masaa 24.
Zipo kanuni za kuahirisha mchezo, lakini ni za aina gani?
Ndio. Labda
Yaani issue ni kwamba unaahirisha mchezo kwa sababu zipi za msingi? Kuna sababu ambazo zenye mashiko, kuna majanga yametokea ya hali ya hewa, ama kikosi kimepata tatizo, kikosi kimoja kati ya vikosi ambavyo vinaenda kwenye huo mchezo, aidha kuna ajali imetokea, wachezaji wameumia, wamefariki wengine, janga lolote lile, ili mradi liwe ni janga ndilo ambalo latokea kuahirisha kwa mchezo.
Ndio. Ndio.
Janga la aina yoyote laloendana na mazingira ya mchezo wenyewe kubwa ambalo litaleta athari katika huo mchezo ndio linaruhusu mchezo kuahirishwa, lakini si kama ili ambalo limetokea kwa upande wa klabu ya Simba kusababisha mchezo uahirishwe.
Ndio. Usi. Yeah.
Ile kwangu ilikuwa ni no, sio kwangu tu, hata tukienda kwenye kanuni ile ilikuwa ni big no. Pale tuseme bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara walikosea na wanapaswa kuwajibika. Na jana ukitizama kile kikao cha siku ya jana, walianza Young Africans, wakaja wakafata Simba Sports Club saa 7, si ndio?
Ndio.
Wakatoka wakaja wakaingia bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na TFF na BMT na wizara.
Ndio.
Pale ndipo ambapo wao pia wakakaa wakajadili.
Kilikaa muda mrefu kikao mpaka usiku. Na ukitizama sura za viongozi wa mpira wa miguu Tanzania, shirikisho la mpira wa miguu TFF, Wallace Karia ukimtazama Wilfred Kidao, ukitazama bodi ya ligi kuu Tanzania bara kina Mguto, Steven Mguto, ulikuwa ukiwatazama sura zinakuonyesha kabisa huko ndani sio mchezo, yani kuna moto unawaka, maana kwamba ili sakata linaweza likapita na mtu, na linapita na mtu kivipi?
Zilikuwa sio nzuri. Nguto, yeah.
Hawa wote lazima wachukie, lazima wanune, maana kwamba uongozi ni system. Kuna namna ambavyo mnakuwa mmezoea kufanya kazi kwa ushirikiano kwa pamoja, mnasikilizana kwenye kauli moja, hususan kwenye swala zima la soka.
Ndio.
Lazima kwa upande wa Wallace Karia asikie Almas Kasongo, Steven Mguto wanapigwa pembeni, wanakuja watu wengine, lazima kwake imshtue. Inamshtua kivipi?
Ndio.
Kuna mambo ambayo wamekuwa wakifanya kwa kushirikiana yanaenda. Sasa akija mwingine, vipi mnakuwa mnashirikiana kiwepesi? Hapa ndo tunakuja kwenye lile sakata la Samuel Eto'o kwenye bara la Afrika, namna ambavyo alivyokuwa ameonyesha nia ya kugombea urais wa CAF. Mwisho wa siku akapigwa fitina ya kutosha. Kwa nini? Kwa sababu watu walishaona kwamba huyu mtu atakuja kutuharibia, ni mtu ambaye hayuko kwenye mlongo. Tumwambia kwamba system ya uongozi kufanya kazi kwa mashirikiano. Ukitizama zile sura za jana, kuna kitu inakuonyesha kwamba hakuna usalama katika ili eneo. Ili ni tatizo kubwa pengine kwa upande wa bodi ya ligi kuu Tanzania bara au kwenye TFF. Tuone mtu anawajibika katika hili, lakini asilimia kubwa tunatazama zaidi kwenye bodi ya ligi kuu Tanzania bara, maana wao ndo wana run ligi kuu.
Sawa. Kwa msimamo ambao Yanga wako nao kwa sasa hivi kwamba bado wako pale pale, hawataki mchezo urudiwe. Kwa jinsi unaona na unavyoona kwa kikao pia kilichofanyika jana, naomba tena kuuliza ili swali kwa siku ya leo, mchezo utachezwa?
Mchezo utachezwa. Yani yote inavyokwenda lazima mchezo uje uchezwe. Mwisho wa siku tutarudi kwenye kucheza tu, ni lazima. Panachezwa vipi?
Ndio.
Ndio pale tunakuja kwamba Young Africans wanataka nini? Young Africans sio kwamba wataki kucheza kabisa. Wanasema hatuchezi kwa sababu hawana imani na bodi ya ligi kuu Tanzania bara.
Ndio.
Hawana imani kivipi? Wale viongozi ambao wanaongoza mpira hawana imani nao, maana kwamba wanahitaji wale waondoke, wakae wengine.
Endapo kwa hiyo nataka kusema
Wakikaa wengine wapo tayari kucheza muda wote.
wakiondoka kwamba wako tayari kucheza.
Wako tayari kucheza muda wote. Ukipitia ile barua ambayo Young Africans waliandika kwa uelewa mzuri kabisa kwamba hatutacheza na hatutegemei kucheza mechi yoyote ile, na wakaweka sababu zao pale chini. Kanuni ya kuahirishwa mchezo imekiukwa. Kwa nini mchezo uahirishwe? Kwa kanuni ipi? Lakini wakagusia kwamba hawana imani na bodi ya ligi kuu Tanzania bara, maana kwamba wanataka ule uongozi uondoke. Ule uongozi ukitoka, maana kwamba watakuwa na imani, maana kwamba dabi itachezwa. Sasa kingine ambacho kinaweza kikapelekea huu mchezo ukachezwa kama endapo hawa wataendelea kuwepo, maana kwamba hapa sasa tunatazama kwenye engo ya eneo la namna ambavyo viongozi wanajifungia mle ndani, wanakaa wanazungumza, hatuwezi elewa mwisho wa siku watakubaliana nini, japokuwa Engineer Said ana kibarua kizito mno kutoka kwa wanachama wa klabu ya Young Africans pamoja na mashabiki, namna ambavyo wamekuwa na kiu kubwa kusimamia msimamo wao, na Young Africans wakiamua jambo lao wameamua jambo lao kweli kweli mpaka mwisho, wanalikazia mpaka wajue hatima yao inakuwaje.
Ndio. Ndio.
Tumeona hata katika kesi ambazo wamekuwa wakishinda, lakini katika kesi ambazo wamekuwa wakifeli, tunaona mpaka wanafikia ukomo wamefeli, wanaamini kweli wamefeli. Kwa hiyo katika hili wanachama wa Young Africans tunaona wakimpa wakati mgumu sana Engineer Said kama endapo atakuja na matokeo tofauti ya kwamba amekubali kiuwepesi wepesi pasipo sababu za msingi za kukubali mchezo ukachezwe.
Kwa hiyo hili lililotokea sasa halijaanza kuathiri soka la Tanzania kwa sababu kumechafuka sasa hivi.
Ya kwa namna moja ama nyingine kuna namna inafikirisha kidogo namna ambavyo ligi yetu inavyokwenda, hususani kwa upande wa bodi ya ligi kuu Tanzania bara na maamuzi ambayo yametokea, maana kwamba inaonyesha kwamba kwa upande wa bodi ya ligi kuna makosa mengi na kauli ambazo wamekuwa wakizungumza, maana kwamba kama uliwahi kumsikiliza Steven Mguto au Almas Kasongo, namna ambavyo wamekuwa wakizungumza ni kwamba hiki ambacho kimetokea kinatokana na mazoea, kinatokana na namna ambavyo wamekuwa wakizichukulia club za Simba na Yanga toka miaka ya nyuma.
Ndio.
Maana kwamba Simba wamekuwa wakipewa favor sana kwenye kanuni badala ya kufuata taratibu zile za kanuni namna ambavyo zinavyosema. Maana kwamba wamekuwa wakiwatumia kwenye busara zaidi na kuacha wakaenda tu kutokana na ukubwa wa hivi vilabu vile vya Kariakoo. Kwa hiyo yale mazoea ndo yanawaponza, na katika hili kama Young Africans wakiendelea kusimamia vizuri, hakika soka linaweza likaja katika system sasa ya upande wa Simba na Yanga kukaja kukabadilika, na tukaona wanaanza nao pia kuwajibika kwenye hizi kanuni na sheria, maana kwamba busara itakuwa imeishia hapo. Itaanza sasa twende kwenye kanuni, nasemaje, mtu anaadhibiwa kulingana na kanuni. Mara nyingi Simba wamekuwa wakipewa favor hapo kwenye kanuni, busara ikitumika badala ya kutumia kanuni.
Kanuni. Sawa, la kumalizia hapo.
La kumalizia kikubwa, tusubiri kuona vikao vingine ambavyo vitaendelea vitaamua nini, manake wizara namna ambavyo wamezungumza na uongozi wa michezo vizuri, maana kwamba wamekubaliana kwamba watakutana tena. Young Africans wamewasilisha, Simba nao pia vile wamewasilisha yao, maana kwamba yatatazamwa, yatakuja kusikilizwa. Mwisho wa siku tusubirie maamuzi, tusubirie tarehe ya dabi ya Kariakoo.
Sawa, moja kwa moja mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Hii ni Zoom Sport ndani ya Gift Online TV. Moja kwa moja tuelekee katika taarifa nyingine ambapo tunaona uwanja umeweza kufunguliwa. Ni kipi au ni ipi sababu ambayo inafanya iliufanya ule uwanja kuweza kufungiwa?
Sababu ilikuwa ni kutokana na namna ambavyo uwanja ulivyokuwa ulikuwa kidogo kwenye eneo la pitch, ulikuwa haupo kwenye ile standard ambayo inatakiwa.
Ndio.
Na kama umewahi kufika kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, si pitch tu, bali hata ukienda kwenye vyoo, ukienda pia kwenye majukwaa, kuna baadhi ya sehemu unaona kabisa lile dimba kama kuna thamani fulani hivi alipati, yani kuna namna ambavyo matunzo hayapo vizuri, maanake tumeona vitu vingi vikifanyika pale, lakini pia tunajiuliza pia ni kwa nini ligi msimu huu ipo tofauti, imekuwa alitumiki lidimba sana, lakini tunaona uwanja unakuwa bado unaendelea kuwa katika hali ambayo sio nzuri, maana kwamba CAF wakapiga ban, lakini wakati wanapiga ban tayari kuna namna ambavyo uwanja ulikuwa umeshaboreshwa.
Ndio. Ndio.
Ndio maana tukaona kwa upande wa msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa alizungumza na kusema kwamba CAF waje watazame tena wauone uwanja namna ambavyo waliukagua ni kipindi cha nyuma tofauti na hivi sasa, na hatimaye tumeona kweli CAF wamekuja wakaukagua. Baada ya kuwaomba waje wakagua, wamekuja wameukagua, wameridhika na wanategemea kuona uwanja ukiendelea kukarabatiwa zaidi. Hivyo kwa upande wa klabu ya Simba hii leo taarifa nzuri kwao kwa upande wa mashabiki, naamini watakuwa wamefurahia ili kwamba dimba la Benjamin William Mkapa kwa hivi sasa liko huru kutumika mechi za kimataifa, kiasi ya kwamba sasa Simba wanakwenda kuenjoy katika uwanja ambao wameuzoea, uwanja ambao wanaupenda, wanajua namna gani ya kuweza kuutumia dhidi ya timu ngeni ambayo inakuja kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Lakini uzuri pia klabu ya Simba ruksa kwa upande wa mashabiki pia kuingia. Kumbuka ile kesi yao ambayo alikuwa amefungiwa ilikuwa ni mechi moja tu.
Ndio.
Yes, mechi moja, kwa maana kwamba kwa hivi sasa wanaruhusiwa mashabiki kuingia. Kwa hiyo tutegemee Simba wakiingia na mashabiki wengi kwenye mchezo.
Kwa Al Masry atapasuka.
Kupasuka ni jambo lingine, kuingia kwenye eh?
Uzoefu hatoki mtu, wanakuambia kwamba hatoki mtu.
Sawa, unasema hatoki mtu, lakini dakika 90 umeperform vipi? Manake hapo tunakuja sasa kwenye engo ya dakika 90. Tumeona Simba wameondoka leo, wameelekea kule Misri, wanakwenda kukutana na Al Masry, moja kati ya timu ambayo msimu huu iko top 4 pale kwenye ligi kuu ya pale Misri.
Ndio.
Wanaonekana wako bora msimu huu hususan katika eneo la kudefense. Imekuwa ni timu ambayo ngumu sana kuifunga na wamewasumbua vigogo wa pale Misri. Hapa namzungumzia Al Ahly, Zamalek pamoja na Pyramid ambao wanaonekana kuwa bora kwa siku za karibuni. Kwa Al Masry sio timu ya kubeza, japokuwa ukubwa wa Simba ambao wako nao kwenye bara la Afrika, moja kwa moja tunaipa nafasi Simba zaidi ya kwenda kwenye hatua inayofuata kutokana na standard ambayo wameshaitengeneza. Hatua ya robo fainali Simba wameshazoea na hakuna mtu anashangaa kwa hivi sasa kuiona Simba kwenye hatua ya robo fainali.
Ya robo fainali ya.
Watu wanatamani kuiona Simba ikienda kwenye hatua ya nusu fainali, na mpinzani ambaye anakwenda kukutana naye Al Masry wana uwezo wa kubato nao vizuri na hatimaye wakafanikiwa kwenda kwenye hatua inayofuata.
Ndio.
Wameanzia ugenini, advantage nzuri kwao, wanapata matokeo ugenini, yawe ni matokeo ya kufungwa, wanajua nyumbani wana kazi gani ya kufanya ili waweze kupindua matokeo waende kwenye hatua ya nusu fainali. Na msimu huu kiukweli siwategemei kuwaona Simba wakiishia tena kwenye hatua ya robo fainali, na navyowatazama naona wanaenda nusu fainali. Sasa huko fainali huko na fainali watajua wenyewe, manake hapo wanakwenda kukutana na timu ambazo ni ngumu ngumu. Hapo unakuja kumtazama mtu kama Zamalek, anaweza akakutana naye kwenye hiyo hatua ya nusu fainali.
Ndio.
Akienda vibaya fainali huko, kuna mtu kama Pyramid, kama amepita vizuri anaweza, kuna mtu kama Kombrazi, kuna mtu kama Berkane ambaye anaweza akakutana naye huko mbele. Kwa hiyo kizingiti chake kiko kwenye hizi timu mbili ambazo ataenda kukutana nazo hapo mbele kama akifanikiwa kumuondosha Al Masry.
Sawa, tusalie kwenye kikosi hicho hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba ambacho nakizungumzia. Tuje kwenye sakata zima la niseme Tanzania One, Aishi Salum Manula. Tumeona Air Manula kwa sasa hivi tunamuona haonekani kwenye kikosi tangu kutokufanya vizuri kwenye dabi mpaka leo hii, yeye kuweza kutokuonekana katika kikosi.
Wanamuita Air Manula.
Je, ni ile mechi ilimuondoa katika mchezo kwamba akionekana ameuza, au ni kipi ambacho kimeweza kumkuta mpaka sasa hivi hatuwezi kumuona katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba?
Tatizo la Aishi Salum Manula, Air Manula, ili kwanza ni janga la kimataifa kwetu sisi kwenye timu ya taifa ya Tanzania.
Ndio.
Moja kati ya wingu ambalo ametengenezewa ambalo ni zito, ambalo linatuletea pia athari kwenye eneo la golini kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania.
Ndio.
Aishi Salum Manula bado kiwango chake ni kizuri, moja kati ya goalkeeper ambaye ni bora wa kisasa ambaye tuko naye pia kwenye ardhi ya Tanzania. Hapati nafasi ndani ya klabu ya Simba kutokana na zengwe ambalo amewekewa, na hii ni mara baada ya dabi ya Kariakoo.
Ndio.
Na haya matukio hayajaanza leo wala jana. Toka miaka ya nyuma kuna wachezaji miaka ya zamani, miaka 90 huko miaka 80, ilikuwa wakisikia dabi ya Kariakoo, yani inabidi ajivunje. Yani ajivunje kivipi? Nilikuwa namaanisha kwamba inabidi ajitengenezee mazingira, ameumia, anaumwa, ili asiende kucheza dabi ya Kariakoo. Manake dabi ina uwezo wa kukufanya ukawa star, dabi ina uwezo wa kukupoteza kabisa kwenye soka, kutokana na namna ambavyo toka miaka hiyo imekuwa.
Ndio.
Ndio hali ambayo anaopitia Aishi Salum Manula, ndio hali ambayo anapitia nayo Hussein Kazi ambaye yuko kwenye kikosi cha Simba beki wa kati. Kumbuka kwenye dabi ambayo aliumia Enoch Inonga na hatimaye akaingia Hussein Kazi akasababisha penati.
Ndio.
Ile penati aliyosababisha ndo mpaka leo hii inamkosti. Lakini pia unamtazama Kijiri ambaye wakati anakuja kwenye kikosi cha Simba alikuwa anapata nafasi mara kwa mara, lakini baada ya kujifunga kwenye dabi ya Kariakoo mpaka hii leo Kijiri mara nyingi amekuwa akisugua bench.
Ndio.
Hatimaye kwa siku ya jana ndo tunakuja kumuona anacheza kwenye mechi ya FA dhidi ya Singida, dhidi ya Big Man.
Ndio. Big Man FC.
Ya dhidi ya Big Man. Maana kwamba hapa inaonyesha kabisa amepata nafasi kwa sababu hao wachezaji wengine wote wako timu ya taifa, wako kwenye matimu za taifa.
Ya za taifa, ndio.
Maana kwamba anapewa jana nafasi Air Manula kwenye maandalizi dhidi ya Big Man alikuwepo, alirejeshwa kwenye kikosi na akafanya mazoezi na wenzake. Watu wakategemea labda kwenye mechi dhidi ya Big Man atapata nafasi, lakini kutokana na zengo ambalo linaendelea hajapewa nafasi. Golini akapewa Abeli, akae na akakabeli. Aishi Salum Manula akupata nafasi ya kwanza. Leo kikosi kimeondoka cha klabu ya Simba asubuhi mapema, wameondoka wameenda zao Misri. Aishi Salum Manula jina lake alipo. Chemaloni hayupo. Chemaloni tunajua ni injury. Aishi Salum Manula Ni zengwe ambalo linaendelea kutokana na historia ya hizi timu mbili za Kariakoo kwenye dabi. Kwa hiyo unapokosea kwenye dabi kwa asilimia kubwa dhahama inaweza ikakukumba.
Kubwa, ndio.
Kuna watu wanaweza kuuliza mbona Che Malone ajifunga mara kwa mara, mbona Chasambi alijifunga dhidi ya Fountain Gate? Nikuambie tu kwenye ile sakata la Chasambi, kama endapo JKT Tanzania asingemzuia Simba Sports Club, manake ile ni mechi ambayo Simba msimu huu amedhamiria ubingwa, maana kwamba ni mechi ambayo Simba alishushwa na Yanga pale akaachwa tayari pointi, si ndio?
Ndio. Ndio, ndio.
Yanga baadaye akaja kwenye mechi inayofuata akaja akadondosha pointi dhidi ya JKT Tanzania baada ya kutoa sare.
Ndio.
Ndio tukawaona sasa viongozi wa Simba wameanza kuzungumza juu ya Ladack Chasambi, lakini ingekuwa sio vile naye tungekuwa tunamzungumzia story nyingine. Lakini kuna mtu anauliza kuhusu Che Malone. Che Malone kajifunga ndio kwenye mechi za namna gani? Tumeona ni kwenye mechi za shirikisho za CAF, lakini tunaona Simba wamefanikiwa kwenda kwenye hatua ya robo finali, mechi ambazo walikuwa wanajifunga, so zile mechi ambazo wanasema kwamba hii mechi ni muhimu.
Ndio.
Simba kwenye mechi muhimu hususan kwenye dabi ya Kariakoo au ni Young Africans hususan kwenye dabi ya Kariakoo, kwa makosa ambayo goalkeeper ukiyafanya ama mchezaji ukiyafanya golini ambayo inaweza ikapeleka timu kuipotezea mchezo, kwa asilimia kubwa hawi salama mchezaji wa namna hiyo.
Ndio. Sawa, la kumalizia hapo kwamba ataendelea kuna muonekano wa kusalia kwenye kikosi.
Kwangu mimi kwa upande wa Aishi Salum Manula, tena amechelewa. Alipaswa kuondoka kwenye timu mapema mno kwa ajili ya kuweza kuitengeneza career yake. Maanake bado ni goalkeeper mzuri kulingana na situation ambayo imeshatokea, inaonekana kabisa kwa upande wa klabu ya Simba hawamuhitaji tena kutokana na kile ambacho kimetokea. Tayari wameshamtengenezea chuki ndani yake, na sijawahi kuona mchezaji ambaye akishatengenezewa chuki kwenye hizi timu mbili za Kariakoo akabaki salama. Iwe alisababisha timu kupoteza kwenye mechi ambayo ni muhimu, iwe aliondoka kwenye hiyo timu akaenda kwenye timu nyingine kwenye hizi mbili za Kariakoo, namaanisha ametoka Simba akaenda Yanga, au ametoka Simba kaenda Yanga akiwa anapendwa, alafu arejeshwe awe tena na mwendelezo mzuri.
Ndio.
Never, ni ngumu sana.
Umesema kwamba kitu kilichomwathiri ni kuhusiana na swala zima la dabi, kwamba Simba na Yanga huwa wakicheza, ukifanya vibaya pale lazima utaonekana. Je, vipi kuhusiana na hali yake ya kiafya? Kwa sababu tunaona alitoka katika kufanyiwa operation lakini alirudi kwenye soka kufanya vizuri. Vipi kwenye swala la kiafya?
Aishi Salum Manula alipona muda mrefu, yuko vizuri. Ndio maana hata unaona kuna wakati wanamtumia, wanamweka kwenye mazoezi, anacheza kwenye mazoezi. Mechi ya kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman, alipata nafasi Aishi Salum Manula, alionyesha kiwango bora fantastic sana. Kila mtu akaanza akasema Pin-Pin Camara ajipange. Yaani mashabiki walikuwa wamejitokeza, watu kwenye television walikuwa wanamtazama Aishi Salum Manula, kila mtu akaanza kusema sasa Pin-Pin Camara kazi anayo, Aishi Salum Manula amerejea kwenye ubora wake, lakini ndo hivyo tena.
Sawa, moja kwa moja tuelekee kimataifa. Mtazamaji, unatufuatilia vyema kabisa. Hii ni Gift Online TV. Tupo kwenye Zoom Sport, tupo nami Tobias Kisima, lakini nipo naye hapa Eriki Keyman. Sasa hivi tunaelekea kimataifa. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe miongoni mwa wanafamilia wa Gift Online TV pale tu pindi taarifa zetu zinapoweza kutoka. Moja kwa moja kimataifa tutaweza kutizama kuhusiana na mashabiki wa Manchester United juu ya mmiliki wa timu pamoja na Real Madrid wachezaji wake kuelekea kwenye swala zima la robo finali ya UEFA Champions League. Tuanze na sakata zima la Manchester United. Kumekuwa kwelikweli na mgogoro. Hipi sababu hasa mpaka ya kuwepo kwa sakata zima kama hili?
Kwa upande wa mashabiki wa Manchester United wamekuwa wakilaumu familia ya Glazer kwamba wameshindwa kuiongoza United kuielekea kwenye njia ya mafanikio, United kufanya vizuri, kitu ambacho kwangu mimi nikitizama naona si kweli.
United namna ambavyo imefeli kwa asilimia kubwa ni ile njia ambayo walikuwa wamepita toka zamani. Tumeona namna ambavyo toka jana mashabiki wa United wameanza kusisitiza familia ile iondoke, iwaachie timu yao, iwaachie Manchester United.
Ndio.
Lakini ukitizama katika njia ya Manchester United namna ambavyo imekuwa ikifanya vibaya, yote kwa yote ni kutokana na toka zamani, toka miaka ya nyuma. Na tatizo la United tunaweza tukasema kwamba ni kocha Sir Alex Ferguson. Moja kati ya kocha ambaye alikaa Manchester United katika mafanikio makubwa, alikuwa na uwezo wa kuamua chochote United kwa asilimia kubwa. Alikuwa na uwezo wa kufanya selection, yeye ndo alikuwa bosi ambaye anaenda kuchukua wachezaji, mchezaji huyu aje hapa, huyu katika njia hii. Kwa hiyo alikuwa ametengeneza United katika njia yake. Kwa hiyo kwa upande wa Ferguson kuondoka kwenye kikosi cha Manchester United, staili ambayo aliondoka kwenye kikosi hicho ndo hakuacha katika njia ambayo nzuri, ambayo yenye mwendelezo, kiasi ya kwamba makocha wengine wakija United hawapati wakati mgumu. Lakini familia ya Glazer ni familia ambayo sio hawako kwenye hawajawekeza malengo yao na akili zao moja kwa moja kwenye mpira.
Ndio.
Wao mara nyingi wamekuwa wakiachia makocha, wamekuwa wakiacha tu timu ili mradi, lakini asilimia kubwa wao ni kutoa fedha, lakini sio katika ule mlongo wa moja kwa moja kusema kwamba wana uelewa mpana zaidi wa soka. Kwa hiyo namna ambavyo United alikuwa, kwa namna ambavyo United ilikuwa huko nyuma, Sir Alex Ferguson yeye ndo alikuwa na Iran vizuri Manchester United, ana shape katika mshepu ambao ni mzuri, ambao ulikuwa una mlongo ambao tunasema kwamba ni kutengeneza njia ya mafanikio. Kwa hiyo staili ambayo aliondoka alishindwa kuacha njia ambayo ni nzuri ya kuwarahisishia wengine ambao wanaokuja waweze kuiendeleza United vizuri. Kwa hiyo aliacha United ikiwa vibaya.
Sawa, unadhani United ikikabidhiwa na mmiliki wa timu gani pale inaweza ikafanya vizuri?
Bado tatizo linakuwa sio mmiliki, anaweza akakabidhiwa mmiliki mwingine, lakini bado ikawa ni vile vile.
Ndio.
Issue ni kwamba United wanapaswa kujua ni wapi ambapo walipokosea. Na uzuri wa Manchester United ni timu kubwa duniani.
Ndio. Ndio.
Unavyoizungumza Manchester United ni lidude likubwa, timu ambayo imebeba ubingwa wa Uingereza mara nyingi, mafanikio ni makubwa kwenye ligi kuu ya Uingereza, lakini unaanza kuwatazama United mahali ambapo wamekosea ni wapi. Hapo ndo tunakuja kutizama ni kuanzia hapa kwa Sir Alex Ferguson. Baada ya yeye kuondoka, United mpaka hii leo haijapata makombe. United mpaka hii leo haina consistency ya kucheza UEFA Champions League, wamekuwa wakiingia kwa kubipubipu, maana kwamba njia ambayo waliokuwa wameipita mwanzoni ndio ambayo wameikosea.
Sawa, moja kwa moja tumalizie na Real Madrid. Real wataweza kushinda hatua inayofuata kutokana na ubora pia kikosi chao?
Ya, Real Madrid wana changamoto kubwa kwenye kikosi chao.
Ndio.
Kama endapo kwa upande wa UEFA watagundua wachezaji wa Real Madrid wana makosa.
Ndio.
Kwenye mechi ya dabi ya Madrid, nazungumzia Atletico de Madrid pamoja na Real Madrid, moja kati ya mechi ambayo walikutana kwenye UEFA Champions League, staili ya ushangiliaji ya wachezaji wa Real Madrid ndo ambao imezua changamoto.
Ndio.
Hapa tunazungumza yes, hapa tunazungumzia katika staili yao ya kushangilia, japokuwa bado hawajasema moja kwa moja zinaashiria nini, lakini si staili ambazo ni nzuri kwa mujibu wa UEFA Champions League, lakini kwa mujibu pia wa Atletico de Madrid wao wenyewe, manake wao ndo wanashinikiza zaidi kwamba adhabu nani Madrid ichunguzwe, then wapewe adhabu wa wachezaji ambao ni wachezaji takribani wanne.
Wakiwa wanasema kwamba ni swala la ubaguzi pia. Ndio. Ndio. Ndio.
Hapo namzungumzia mtu kama Kylian Mbappe anahusika, Vinicius Junior anahusika, kina Dani pia wanahusika, maana kwamba ni wachezaji ambao wana uwezo wa kuisaidia Real Madrid kwenye hatua ya UEFA Champions League.
Yeah. Ndio.
Next match dhidi ya Arsenal. Arsenal hawana mafanikio muda mrefu kwenye UEFA Champions League. Inaweza ikawa kama endapo Atletico de Madrid wanaposhinikiza Real Madrid wachunguzwe katika hao wachezaji wao, then adhabu itolewe mapema. Kama ikifanikiwa mapema, maana kwamba wachezaji wanakwenda kukosekana kwenye mchezo dhidi ya Arsenal, maana kwamba inaweza ikawa ni Afadhali kwa upande wao, na tumeona namna ambavyo kwa upande wa rais wa klabu ya Real Madrid, hapa tunamzungumzia Perez ambaye yeye mwenyewe anaonyesha kwamba ana nia kubwa na Real Madrid kwa msimu huu kuhakikisha kwamba inabeba tena UEFA Champions League. Maana kwamba hapa nazungumzia kitita cha fedha ambacho ameitoa baada ya hii timu kufanikiwa kuingia kwenye hatua ya robo finali.
Ndio.
Hapa nazungumza kiasi cha shilingi milioni 700, milioni 700 plus kwa kila mchezaji wa Real Madrid amepewa kama bonus milioni 700.
Ndio.
Ni kitita kirefu, mchezaji huyu mmoja milioni 700 kwa kila mchezaji kama bonus ya pongezi kwa pongeza wachezaji kufika kwenye hatua ya robo finali.
Mmoja.
Maana kwamba hii inaashiria kwamba Perez lengo lake ni kuhakikisha kwamba UEFA Champions League msimu huu wanahitaji kuibeba. Wanaibeba vipi na majanga kama haya yakitokea? Kwa ni jambo la kusubiri kuweza kuona kwa upande wa UEFA Champions League wanakwenda kuamua nini dhidi ya hao wachezaji wa kikosi cha Madrid katika staili yao ya ushangiliaji katika mchezo wao dhidi ya Atletico de Madrid.
Lakini kumewaathiri kwa sababu kisaikolojia pia wamekuwa wakiwaza kuhusiana na swala hili. Labda kwako.
Sasa hapo ni mpaka hatima itoke. Maana kwamba hapa ni kwamba wanashutumiwa, wanahusishwa.
Ndio.
Muone katika staili yao ya kushangilia imeonekana sio nzuri. Kwa maana kwamba hapa Atletico de Madrid wao ndo wanashinikiza hao wachezaji wapewe adhabu. Maana kwamba sasa UEFA ndo wanasikilizwa watoe maamuzi. Kama wakitoa maamuzi ndo dhama sasa inakuwa upande wa wachezaji, lakini upande pia wa timu Real Madrid kwa kukosa wachezaji muhimu kama Kylian Mbappe pamoja na Vinicius Junior ambao wameonekana ni bora sana kwenye kikosi chao.
Sawa, moja kwa moja tutie nukta hapo kwa siku ya leo.
Shukrani sana.
Sawa, na mtazamaji wa Gift Online TV, kwa siku hii ya leo hatuna la ziada, lakini endelea kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali ambavyo vinapatikana ndani ya Gift Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Jina langu ni Tobias Kisima, nilikuwa na mchambuzi wa nguvu wa soka mwite Eric Keyman. Bye bye.